Kiukweli maonesho ya Sabasaba ya 44 ya mwaka 2020 yamekuja na kauli mbiu inasema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Tukijaribu kutafsiri dhana halisi ya hii kauli mbiu, lazima tujaribu kuelewa kwanza serikali walimaanisha nini. Serikali inapokuja na kauli mbiu ya uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu, walikuwa na dhana ya kutaka kutambua mchango wa kilimo na viwanda katika kukuza ajira na kuendeleza biashara endelevu. Sasa tukija katika upande wa Jatu PLC, Jatu tunaweza tukasema tupo sambamba na kauli mbiu hii kwa sababu Jatu inafanya kilimo, viwanda, masoko. Sasa kilimo, viwanda, masoko, kauli mbiu inasema uchumi wa viwanda. Huwezi kuwa na kiwanda pasi kuwa na malighafi. Jatu inafanya kilimo. Kwa hiyo kumbe kwa kauli mbiu hii inasadifu dhana kuu ya yaliyokusudiwa na serikali, kwa sababu kiwanda bila malighafi hatuwezi tukapata kiwanda ambacho ni imara na kiwanda ambacho kinaweza kikaishi. Kwa hiyo Jatu tunafanya kilimo, tunaenda sambamba na kauli mbiu, lakini pia tuna viwanda. Kilimo haitoshi, viwanda vile tunaviweka kwa ajili ya kuweza kuchakata bidhaa zetu. Viwanda vile vinatengeneza nini? Ajira, uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Kwa hiyo ndani ya Jatu tuna viwanda, viwanda vile vinaweka ajira kwa Watanzania. Lakini pia tunasema biashara ili kuwa endelevu lazima kuwa na nini? Kilimo. Kwa hiyo sisi tunasema serikali kama ilikaa ikaota ikajua kwamba Jatu wanachokifanya lazima pia na tuende na kauli mbiu ya Jatu PLC, kwa sababu tunaona hawa ni wadau, hawa tunaenda nao sambamba. Kwa naweza nikasema maonesho ya mwaka huu yananifurahisha sana, au yanatufurahisha sisi wanajatu, kwa sababu tunapata faraja na kuona kwamba serikali yetu inajaribu kuja na kutafakari sekta ya kilimo ina mchango gani, sekta ya viwanda ina mchango gani katika swala zima la kukuza uchumi, swala zima la ajira. Kwa hiyo tunawaajiri wa Tanzania katika sekta yetu hii ya kilimo kama Jatu, tunawaajiri wa Tanzania katika sekta yetu ya viwanda Jatu PLC, lakini pia tunahakikishia Watanzania biashara inakuwa endelevu kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na kilimo imara, kilimo cha kisasa cha umwagiliaji, kuhakikisha kwamba malighafi zinapatikana muda wote katika viwanda vyetu ambavyo tunataka viweze kudumu na kuishi kwa muda mrefu. Kwanza niseme sisi huwa ni washiriki, na tukasema hatuwezi tukakosa maonesho mwaka huu kwa sababu hizi za janga hili la kitaifa. Tukasema Watanzania wanapenda kuja kusikia Jatu wanakuja na vitu gani vipya. Jatu kuna fursa nyingi, ukiachana tu na fursa hizo za kilimo, viwanda, masoko, tuna fursa za mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba, mikopo ya maendeleo. Pia tumekuja na fursa zingine nyingi sana. Tuna fursa moja ya kilimo ambayo inakuja sasa hivi ya kilimo cha parachichi. Tuna fursa nyingine ya Jatu Talk. Watu hawaelewi Jatu Talk ni kitu gani, lakini Jatu Talk inakuja kukomboa vijana hapa katika vyuo vikuu, vijana wengi ambao wako vioni lakini hawajui watapeleka wapi mawazo yao. Watanzania wengi ambao wana ndoto za kufanya biashara, wana mawazo mazuri lakini hawajui yapeleke wapi. Ndani ya Jatu Talk ni sehemu ambayo mawazo na mitaji inakutana. Wewe una mtaji, huna wazo. Wewe una mawazo, huna mtaji. Jatu Talk ipo Sabasaba. Jatu TV upo wewe mwenyewe. Yote ni fursa inapatikana ndani ya Jatu. Watanzania wanapata kutusikia vizuri. Kuna Jatu Market. Bidhaa za Jatu hizi zinapatikana pia ndani ya Jatu Sabasaba. Tupo tunahakikisha kwamba bidhaa hizi zinapatikana kwa humu ndani, watu ambao wanahitaji chakula. Tuna mchele safi, tuna mafuta alizeti, tuna unga safi wa dona, sembe. Kwa hiyo ndani ya maonesho haya tumekuja na vitu mbalimbali, fursa nyingi ambazo tunawakaribisha Watanzania wale ambao walikuwa na hamu ya kuja kutembelea banda la Sabasaba au kutembelea maonesho haya wasikose kufika banda hili au jengo letu la maonesho ya Sabasaba lipo karibu na banda la Maliasili, jengo namba 56. Wanapopita huko waje basi watembelee kuja kupata fursa nyingi ambazo tunazo. Tuna fursa nyingi sana, tunawakaribisha waje kuona namna gani Jatu amekuja kukomboa Tanzania, kuja kukomboa serikali hii ya mheshimiwa ambayo inaendana na zana ya serikali ya viwanda. Kwa hiyo Jatu tupo ndani ya mbiu au maono ya Mheshimiwa Rais.
Nataka niwaambie Watanzania wale ambao bado wanajivuta, bado wanafikiri niende maonesho mwaka huu ama nisiende, kwanza niwatoe hofu, kwa sababu Watanzania walio wengi bado wana hofu ya janga hili la maradhi kwamba nikienda itakuwaje. Humu ndani watu wamejipanga kwa kweli. Swala zima la utaratibu wa mamlaka yale ya afya, namna kuzingatia, wasiogope. Mimi ninawakaribisha waje ndani ya maonesho ya Sabasaba. Wakifika huku hawatojutia na wala hawataondoka patupu. Kwa hiyo waje watazame fursa zilizopo ndani ya Jatu, watazame pia na vitu vingine ambavyo vinafanyika humu ndani ambavyo Watanzania nao pia wanafanya katika kuweza kugundua kwamba okay, kumbe Tanzania tuna vitu vingi, tuna fursa nyingi ambazo sisi wenyewe tukiamua kuwekeza ndani ya nchi yetu tutatengeneza fursa nyingi za ajira, tutaweza kukuza kilimo chetu ambacho tunasema kilimo ndio uti wa mgongo wa Tanzania walio wengi. Tunasema asilimia 75 wa Tanzania wanategemea kilimo, asilimia 65 inategemewa katika kutoa ajira katika swala zima la kilimo. Viwanda vinatoa ajira, masoko pia nayo tunayo yanatoa ajira. Watu wanataka kulima lakini wana changamoto za mitaji. Jatu inakuja na mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba. Sasa hii mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba utaisikia ukiwa nyumbani? Karibu Jatu PLC Sabasaba upate kusikia mambo mengi ya kumkomboa Mtanzania na yenye fursa za kutosha. Usilale nyumbani, karibu Sabasaba Maonesho.